Moja na Prison. Na uhakika wa Simba kushinda ni goli 2 kwenda juu. Kama unabisha wakamalia wote wamwekee Yanga goli 2 mechi ijayo, ndio utapata majibu. Hana uwezo huo. Lakini Simba anakufunga yote, Kapombe anafunga, Mapambo anafunga, yoyote Lateba anafunga, yani ni raha tu.
Hana uwezo huo.
Bado mkandaji anafunga.
Ndio.
Hatutegemei mtu mmoja.
Ndio.
Na mpira ni namba, na namba huwa zinagawanyika. Na Simba inatembea katika namba tupu hapo ambayo inagawanyika.
Mpaka sasa tayari umeshaangusha alama 5 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes.
Unaiona timu yako ikienda kuvuna ubingwa msimu huu?
Vita bado vinaendelea. Simba ana historia katika nchi hii. Kama unakumbuka tulikwenda mechi na Mtibwa, tukaenda mechi na Moro United. Ndio timu pekee ambayo ilitoka katika nafasi bado dakika 3 mpira uishe, ikatoka katika nafasi ya 3 ikawa bingwa katika nchi. Nani alisha kufanya hivyo? Nani alisha kufanya hivyo katika nchi hii?
Haijawahi.
Niambie fulani alisha kufanya. Bado dakika 3 mpira uishe.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mele Barabu anauliza matokeo vipi? Radio 5 nchi hizi zilitangaza mabingwa tofauti.
Ndio.
Wakatangaza Mtibwa, akatangaza Moro United, akatangazwa Yanga mwenyewe. Lakini Radio One Stereo Kitenge akiwepo pale alitangaza Simba Sports Club ndio bingwa, viwanja vyote mpira umeisha.
Lakini hapo zilikuwa pointi 3 sio 5 kama
Kwa hiyo sisi tunakwenda. Mimi nimekuambia Simba ina nafasi ngapi sasa hivi brother?
nafasi ya tatu.
Ya tatu. Sasa kuna wasiwasi gani? Sisi tunatembea rekodi yetu.
Rekodi
Na rekodi brother, sister, ili uweze kuvunja rekodi
pointi 5 kwa mechi moja.
Ndio.
lazima ufanye kitu cha ziada. Kama kwenu hakuna mwenye degree, ili upate degree lazima uchimbuke. Na rekodi ya Simba ndio inambeba Simba. Na nashukuru tumepiga mechi 3 ngumu.
Ndio.
Tumepiga mechi na Yanga tumemaliza, tumepoteza. Tumepiga mechi na Prison ambayo ni mechi yangu ngumu na tulikuwa away kama unaifahamu Simba vizuri. Mechi ya Prison ni ngumu sana kwa Simba. Lakini amemaliza kule, tukutane kwenye mechi za mbele, hakuna shida.
Tukutane ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukutane ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na
Shabiki wa Yanga anakwambia uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu ni hamna.
dada, Yanga wakiingia uwanjani wana pressure juu masaa yote.
Bado mnatengeneza.
Sasa mwalimu wa Yanga kaongea vizuri, mimi namshangaa nyinyi wachambuzi wa soka wote mnajua. Kasema Yanga inafatiki kwamba wachezaji wanachoka, ratiba imembana. Yanga wanasafiri kwa ndege. Yanga wanatoka hapa wanakwenda Mbeya kwa ndege, wanakwenda Mwanza kwa ndege. Kingoli utawaambiaje? Pamba utawaambiaje? Wanazunguka Tanzania nzima na Costa. Yanga anakwenda kwa ndani analalamika. Sasa unaweza kulalamika bado na yule anatembea nyota ya Nabi tu. Wewe mechi zake mbili akitoa sare wewe utaona pale. Karia fai, marefa wa Simba, wewe ngoja. Si unaona tumetulia. Unajua kama kuna shida tumetulia. Wewe ngoja Yanga atoe sare alafu uje hapa hapa. Hapa ofisini kwa mabaharia umefika.
Hamjatulia ni hivi, nyinyi hamjatulia. Juzi wazee wa Simba wameitisha press conference kwa ajili ya kwenda kucompromise habari za TFF, habari za bodi ya ligi, habari za GSM. Juzi tu, na mimi nataka nikupe statistics mzee, takwimu. Wewe hapo unadanganya waandishi wa habari. Nataka nikwambie hivi, mwaka 1989 klabu ya Simba ilikuwa inaelekea kushuka daraja. Klabu ya Yanga ndio ilikuwa bingwa mtetezi, na tulikutana Simba na Yanga, na end of the day Yanga tulifungwa kwa ajili ya kukunusuru wewe ubaki ligi kuu. Unajua, ngoja nikwambie, ngoja, umedanganya watu.
No, naomba hoja yako.
Ngoja nikwambie, umezungumza, nipe nafasi. Na hii nataka nikuumbue kwa sababu unadanganya watu, unadanganya umma. Nataka nikwambie hivi, Yanga ni bingwa mara 30 so far anapozungumza, na Yanga ndio klabu ya ubingwa tu ya ligi kuu Tanzania.
Ubingwa upi? Ubingwa wa Malinzi ule.
Nisikilize.
Ubingwa
Ngoja dada.
dada, kweli unaeleweka. Jana Yanga kafunga goli zuri. Atakayepinga goli la Yanga sio mwanamichezo. Kwa nini jana watu wakalalamika? Vyombo umesikia hata wachambuzi mnalalamika? Hakuna. Ukiona watu wanalalamika kuna kitu, kuna shida.
Kuna chokochoko.
Mbona jana tulalamika? Sisi tumeona mpira kweli katikati ya kiwanja ufupi. Lakini sasa pia kelele, alafu wanasema mwaka 89 walizidiwa uwezo na mbinu, kwa sababu mpira ni mbinu na nje na mbinu. Huyu alikuwa bado ananyonya, hajui, alizidiwa uwezo na mbinu, kwa sababu mpira wa Simba na Yanga wanachezwa na mbinu zaidi, alafu uwezo ni matokeo ya pili. Sasa sisi tuliwazidi mbinu, ndio maana piga piga kelele. Wewe unafikiri hata zile 5 wasingefanya biashara ndogo ndogo pale wangetupiga? Wangetupiga hawa?
Kwa kulikuwa kuna biashara.
Maduka sio ameondoka. Kuna watu hawachezi pale wanaondoka.
Kulikuwa kuna biashara.
Biashara ndogo ndogo wewe uone unacheza pale. Wengine unaona kumeshika bomba hivi, wanaomba kuingia, ukuangalia wewe. Au kuangalia kama una historia ya Simba. Sisi tunajua kwamba biashara ndogo ndogo ikifanyika tunajua. Na ndio maana sisi tunakwenda, tunajua kabisa timu ya kwetu tunaipenda. Ndio anaposema miaka hiyo haelewi. Hebu awaulize wenzake historia ya Simba kutoka nafasi ya 3 baada ya dakika 3 Radio 5 ilitangaza mabingwa tofauti. Kwa hiyo sisi tumemaliza, tunashukuru, tuendelee na mpira wetu. Asanteni.